Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, kama ilivyo kawaida ya Majasa Online TV, kazi yetu ni kuhakikisha tu tunakusogeza stori zote ambazo zinakuwa on trending kutoka kila kona ya dunia. Cha kufanya tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia vile vile kudondosha comment yako hapo chini ili tu uweze kuwa wa kwanza kupata stori zote na update zote ambazo zinakuwa on trending kutoka kila kona ya dunia. Mimi naitwa Naipo, lakini pia vile vile unaweza kunifollow kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Naipo_Juju. Na story kubwa ambayo tumekusogezea leo bana ni story zima inayomhusu msanii Harmonize aka Konde Boy. Ebana, Harmonize tunaweza kusema ni mtu ambaye anapitia changamoto sana kwenye masuala haya ya mapenzi, au tunaweza kusema ni mtu ambaye ana gundu kidogo na masuala haya ya mapenzi. Licha ya Harmonize siku chache zilizopita kuvunjika kwa uhusiano wake wa kimapenzi baina yake yeye na aliyekuwa mchumba wake Frida Masanja aka Kajala. Ebana, nikukumbushe tu Harmonize alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mahaba mazito sana na mrembo wa kizungu, hapa namuongelea Sarah. Na licha wawili hawa kuwa kwenye mapenzi mazito, ebana, walifika mbali sana mpaka kufikia hatua ya kuoana, lakini bado uhusiano huo ulivunjika. Na baada ya wawili hawa kuachana, ebana, Sarah alikuja juu sana na kudai kwamba anataka wagawane mali ambazo walizivuna wote wakiwa pamoja yeye na Harmonize. Ebana, na nikukumbushe tu labda Sarah alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walichangia sana mafanikio ya Harmonize kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hili ni swala ambalo liko wazi mara kadha wa kadha. Hata Harmonize mwenyewe amekuwa akikiri wazi kwamba Sarah ni mtu ambaye alichangia sana yeye mafanikio yake, kwa sababu alimsaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama tunavyofahamu, haikuwa swala jepesi Harmonize kutoka kwenye record label ya Wasafi mpaka kuja kusimama yeye kama yeye na kuanzisha record label yake ambayo inajulikana kwa jina la Konde Gang. Kwa hivyo Sarah aliweka jitihada nyingi sana na alimsaidia kwa kiasi kikubwa sana Harmonize kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Lakini tu nikukumbushe, baada ya wawili hao kuachana, Sarah alikuja juu sana na kudai kwamba wagawane mali ambazo walikuwa wamezitafuta wote ama mali ambazo walizivuna wakiwa wote katika mahusiano yao. Ebana, swala hili lilifika mbali sana mpaka kufikishana mahakamani, na mahakama imeamua kwamba mali walizovuna wakiwa wote zigawanywe, yani Harmonize agawane mali zake yeye pamoja na Sarah. Swali linakuja kwamba ni mali zipi ambazo Harmonize anaweza kagawana na Sarah? Inakadiriwa kwamba Harmonize nyumba anayoishi ni nyumba ya kupanga, hajajenga kwa mpunga wake yeye mwenyewe, hivyo nyumba hiyo anailipia kodi. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho Sarah na Harmonize wanaweza kugawana ukiacha record label ya Konde Gang, lakini pia vile vile labda gari la Harmonize ambalo analimiliki. Mimi na wewe hatujui, lakini unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kusema tu kwamba unadhani ni kitu gani wanaweza wakagawana, ama Sarah ameamua tu kuja kwa kaka yetu huyu ili amvuruge vuruge kidogo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia vile vile kudondosha comment yako hapo chini ili tu uweze kuwa wa kwanza kupata stories zote na update zote ambazo zinakuwa on trending kutoka kila kona ya dunia. Mimi naitwa Naipo, lakini pia vile vile unaweza kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii kwa kuandika Naipo_Juju.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.